Na tunaendelea na matangazo yetu wakati huu ambapo michakato ya uchaguzi ikiwa inaendelea, tunaangazia fursa za biashara ambazo zinaweza zikapatikana kwenye kipindi hiki cha uchaguzi katika mikutano mbalimbali ya kampeni ama shughuli mbalimbali za kisiasa ambazo zinaendelea. Katika kufahamu kwa kina, tumemwalika hapa mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya uchumi Ally Mkimo, karibu sana.
Shukrani sana, good luck.
Naam, na kule nchini China tutaungana na Renatus Mlelwa ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama cha wafanyabiashara Kariakoo. Mlelwa, kama unatupata karibu, habari za hapo ulipo? Haya.
Naam.
Naam, bila shaka unatupata vizuri kabisa.
Naitwa Renatus kama unavyosema, lakini ni katibu mkuu.
Haya, naona uko njiani pia, tutarejea kwako hapo muda si mrefu Mlelwa, lakini tuanzie hapa Mkimo. Tunazungumzia biashara kipindi hiki. Kuna chochote kinabadilika biashara zinavyoendeshwa kipindi ambacho sio cha uchaguzi na biashara zinavyoendeshwa sasa hivi, kuna tofauti yote?
Of course utofauti upo kwa sababu ukiangalia kwenye uchumi wa jumla nyakati kama hizi ndiko ambako monetary cycle huwa inaongezeka. Mzunguko wa fedha nyakati kama hizi lazima utauona ukiongezeka. Kumbuka hata bajeti kuu tu ya mwaka wa fedha ambao una uchaguzi utaona kuna ongezeko la matumizi ambayo yanakwenda kutumika kwenye kipindi kama hiki. Kwa hiyo ni nyakati ambazo hata wachumi huwa tunashauri kwamba unapaswa pia kuwa makini sana kama nchi kwenye kudhibiti mfumuko wa bei nyakati kama hizi, kwa sababu ni nyakati ambazo kwanza monetary cycle imeshaongezeka, ule mzunguko wa fedha kwa sababu ya kufanya matumizi ambayo mmekuwa mkiyafanya kwenye kutumia fedha. Of course zipo sheria za matumizi ya fedha na ukomo wake kwenye uchaguzi, lakini kumbuka huwezi kumzuia mtu kuspend. Mtu anaweza akawa amehifadhi fedha, amejiandaa na tukio, sasa we huwezi jua namna gani amekuwa akitumia, na nyingine zinakuwa accounted for, na usipoweza kuchunguza vizuri nyingine unaweza zisiwe accounted for. Sasa ni vizuri kuangalia namna gani utaratibu wa matumizi ya fedha jinsi ambavyo umekaa. Kwa hiyo kitendo cha monetary cycle kuongezeka, ule mzunguko wa fedha, watu wana fedha, kama wana fedha na maana nyakati kama hizi of course unaweza ukatokea mfumuko wa bei. Kwa hiyo hata uendeshaji wa biashara nyakati kama hizi wengine wanaweza wakaleta hike of prices, kupandisha zile bei kwa kuona kwamba uhitaji ni mkubwa, hasa kwenye maeneo ambako kampeni zimekuwa zikifanyika. Kwa hiyo kwenye nyakati kama hizi utofauti upo, watu wanaangalia sana fursa kwenye maeneo hayo, na yapo maeneo unaweza ukaona watu wanakwenda zaidi kupeleka hizo bidhaa hasa kwa vile vyama ambavyo wanaviona vina nguvu. Kwa hiyo wanajua kabisa population kubwa itakuwa iko kwenye maeneo hayo. Imekaa kwenye mtindo wa aina hiyo.
Sasa
Ukiangalia historia katika chaguzi zilizopita, unaona fursa ipo wapi zaidi, hasa katika biashara ambazo labda zilizaliwa wakati huo ama zilipata ulikuwa msimu mzuri kwao zaidi?
Hilda, ukiangalia unajua kadri ambavyo miaka imekuwa ikienda ni kwambako uchaguzi umekuwa ukibadilika hata mtindo wake, mitazamo, of course achilia mbali jinsi ambavyo tumekuwa tukipiga kura, nazungumzia ule mtindo wa wale wanasiasa kujitanabaisha, vitu vya aina hiyo, kunadi sera zao. Ukiangalia mfano kwenye mwaka huu wa uchaguzi, mwanasiasa atahitaji watu wa kumsaidia kuendesha mitandao ya kijamii miongoni mwa maeneo, fursa ambazo tunaweza kusema ni mpya sana, kwa sababu huko kwenye mitandao ya kijamii unakutana na wapiga kura, kwa hiyo sasa atapatikana mtu wa kuendesha mitandao ya kijamii, lakini pia watu wanaofanya video editing, graphic designers, watu wa aina hii nao ni fursa ya kunufaika kipindi kama hiki. Watu wa IT, nafasi ya kunufaika kwenye kipindi kama hiki. Fursa nyingine ni sound engineers kwenye mikutano hizi kampeni wakati zinafanyika, watu ambao wanahusika na masuala ya sauti. Ina maana hapa sasa unakwenda kugusa hadi wale ambao wanauza vipaza sauti, speakers, na zenyewe ni fursa za kiuchumi. Achilia hao, wanakwenda kuangalia watu wanaofanya data analysis, uchambuzi wa masuala ya data, na wenyewe pia wana nafasi nzuri sana ya kunufaika kipindi kama hiki, kwa sababu unajua kwenye uchaguzi lazima upate taarifa ya mitazamo na trend za wale wapiga kura, wanawaza nini wakati kama hii, nyakati kama hizi, wanafikiria na vitu vya aina gani. Of course japo data analyst ilipaswa uwe naye muda mrefu, lakini nyakati kama hizi pia anaweza kukusaidia. Achilia hilo, nenda kaangalia wanao print hizo t-shirts, wanaosambaza vipeperushi, kofia, nyakati kama hizi na wenyewe pia wanaweza kunufaika sana na vile vifaa mbalimbali ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinanadi wale wapiga wale ambao wanasiasa wanataka kuchaguliwa au viongozi wanataka kuchaguliwa. Lakini Acha hilo, nenda angalia biashara ya vinywaji, unaweza kuona tena. Mfano mzuri ni siku ile kule Tanganyika Packers, niliona bidhaa za vinywaji ziliweza kuuzika kwa ukubwa huo, lakini pia sekta ya usafirishaji ilifika wakati nikawa naona wale abiria wengine walikosa magari, unawauliza inakuwaje, wanasema magari mengi yamekodiwa, yameelekea huko kwenye campaigns. Na kitu kingine, hata ukiangalia vyama vingine pia niliona mfano niliwaona wale Chauma wakati na wenyewe wanazindua hiyo kampeni yao, unaweza kuona na wenyewe pia niliona biashara ndogo ndogo zikifanyika hasa za vinywaji, biashara zenye mitaji midogo ya shilingi 10,000, 5,000, mfano ubuyu, karanga, maeneo kama hayo unaweza pia kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Fursa zipo nyingi sana. Wanaokodisha music systems na wenyewe pia wana nafasi nzuri sana ya kunufaika kwenye kipindi kama hiki. DJs, wanamuziki, ina maana wana dancers pia. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanaweza kunufaika na uwepo wa uchaguzi kwenye kipindi kama hiki. Ndio maana tunasema public expenditure inaongezeka, matumizi yanaongezeka, monetary cycle pia inaweza kuongezeka. Nenda angalia sasa hotels na zenyewe kwa zile kampeni ambazo zinafanyika mikoani, huko nako pia watu watahitaji malazi, ina maana maeneo haya nayo pia yana nafasi kubwa sana ya kunufaika, mamalishe pia. So fursa ni nyingi sana kwenye nyakati kama hizi.
Kwa kiufupi, ni kipindi cha kutumia au kipindi cha kupata?
Of course kuna givers and takers, eh? Kuna wale ambao sahihi kabisa, tegemea wewe uko wapi.
Inategemea uko wapi.
Kuna watu ambao watapata, kuna watu ambao wanatoa, ila wanaotumia wanatumia zaidi kwenye nyakati kama hizi, kwa sababu wanaotoa inasambazwa, inakwenda kwa watu tofauti tofauti, ila wanaotumia hii atatoa kiasi kikubwa ili kukipeleka kwenye maeneo tofauti tofauti, sababu ukiandaa budget ya campaign ina maana wewe ndio unatoa kiasi kikubwa katika nyakati ambazo watanufaika watu mbalimbali kwenye maeneo hayo, au wenye music system, DJs au wanamuziki, watu wanaofanya printing. Time kama hii wenye stationery pia huwa wananufaika sana kwa kuprint hivyo vipeperushi, lakini pia hata bendera na zenyewe pia unaweza kufanya kazi kama msambazaji wa vipeperushi na hizo bendera. Kwa hiyo ni nyakati ambazo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikafanyika. Kwa hiyo wanaotoa wanatoa zaidi, ila wale ambao ni takers wanachukua kwa kiasi. Bado narudia, mfumuko wa bei nyakati kama hizi ni wa kuuendea kwa umakini sana. Though Tanzania wanatumia CBR, ile central bank rate, lakini kuna haja ya kusharpen zile njia nyingine ziongezwe makali za kuendelea kudhibiti mfumuko wa bei. Tumeshuhudia nchi nyingi sana baada ya uchaguzi wanaingia kwenye mfumuko wa bei baada ya monetary cycle kuwa imeongezeka sana. Sasa wanajikuta wanatumia fedha nyingi kununua bidhaa ambazo hapo mwanzo zilikuwa zikinunuliwa kwa bei ya kawaida sana. Natumai hili Benki Kuu wanaendelea kuliangalia kwa ukubwa.
Naam, tupate pia maoni kutoka kwa wafanyabiashara kutoka mikoa mbalimbali, nini ambacho wanaona hasa katika wakati huu ambapo kampeni zikiwa zinaendelea na ni kuelekea uchaguzi. Tuanzie kule Morogoro.
Fursa katika kampeni tunategemea ule mkusanyiko wa watu aina mbalimbali wanakuja kusikiliza siasa. Kwa hiyo sisi fursa tunayoipata mojawapo kama kuwauzia matunda hivi, biskuti, karanga, tambi. Kwa hiyo tunashukuru ikitokea nafasi kama hizo, kwa sababu zinapokwisha na sisi kidogo tunakuwa kuna chochote kitu tumekipata. Tutumie fursa kama hizi kipindi hiki. Wapo wenzetu wale ambao wanaotembea katika mikusanyiko kama hiyo. Kwa sisi hapa tulokaa sehemu moja ndio kama hivi, kitokezea kama hivi fursa hiyo tunapata, alhamdulillah. Ikiwa nje na hapa tunajua kabisa wapo wenzetu wengine nao wanaotafuta kama sisi na wao wanapata. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri tukiwa tunajishughulisha, tunapata chetu kile cha halali kuliko wale ambao wamekaa tupu kwa kutegemea kwamba waletewe au na kuingia kwenye makundi mengine ya ajabu ajabu kutaka wapate hali ya kuwa hawana chanzo cha kupatia mapato.
Sasa hivi kidogo Mungu anasaidia, biashara ipo, tunafanya riziki tunapata, tunashukuru Mungu. Ishe tu kama hivi biashara zetu kama hivi tuseme kama miundombinu ya nani ya biashara ili tupate riziki vizuri.
Bado tuna hali mbaya, iwe kampeni siwe kampeni, bado tuna hali mbaya kwa sababu fursa zote si hazitufikii. Fursa zinaishia juu huko kwetu, si hazifiki. Kwa hiyo hatuna jipya zaidi ya hiyo, ila tulikuwa tunaomba Mheshimiwa labda Rais atuangalie na sisi, kwa sababu sisi ni watu ambao Tunajihangaikia maisha yetu, sawa bwana. Kwa upande mwingine kwamba tunakuwa tuna madeni mengi, tunaamua tukakope riba, sawa bwana, lakini tukipata fursa kama hizo tungekuwa tunalipa hela kidogo kidogo, ingitukizi haja yetu.
Naam, ni baadhi ya maoni hayo kutoka kwa wakazi wa Morogoro, hasa wakizungumzia biashara na mengi ambayo yanafanyika. Lakini vipi kuhusiana na uzoefu labda katika mataifa mbalimbali Afrika, ukiangalia wakati wa kampeni na biashara, namna ambavyo pia zinakuwa ama zinaweza kuathirika? Awali umegusia kuhusiana na mfumuko wa bei unaweza ukatokea kutokana na matumizi kuwa makubwa.
Ndio. Ukiangalia kwa nchi mbalimbali za Afrika, Hilda, unaona nyakati za kampeni kama hivi utaratibu ni ule ule, wafanyabiashara wadogo wadogo ndio ambao wananufaika sana kwenye nyakati kama hizi, lakini bado yanakuwa ni yale maeneo ambayo ni kwa vile vyama vyenye nguvu. Unajua vile vyama vyenye nguvu ndivyo ambavyo vina uwezo wa kuleta ule mkusanyiko mkubwa wa watu. Nimeona nchi mbalimbali ukiangalia kwa Angola, Nigeria pia, lakini wakati fulani niliwahi kuangalia Kenya wakati wakifanya kampeni zao kipindi cha uchaguzi, unaona kabisa kwamba ambacho kinafanyika, zile biashara ndogo ndogo wananufaika nazo, lakini kwa yale maeneo ambayo yanavuta interest za watu wengi. Yani kitokea chama chenye nguvu kipo kwenye eneo hilo, basi mkusanyiko wa watu utakuwepo kwenye eneo hilo na biashara zinaweza kufanyika kwenye eneo hilo, japo changamoto ambazo zinakuwepo ndizo hizo. Wakati mwingine bei za bidhaa zinaweza kuwa kubwa kwa sababu ya lile eneo kuwa lina uhitaji mkubwa na matumizi ambayo watu wamekuwa nayo. Japo wakati mwingine zinaweza kubaki pia kama zilivyo kutokana na ushindani wa kibiashara ambao umekuwepo. Unajua ni nyakati ambazo pia kuna ushindani sana wa kibiashara. Kwa hiyo nyakati kama hizi unaona mfano gharama za usafiri zilipanda sana wakati fulani Ivory Coast wakati wanafanya uchaguzi wao. Gharama za usafiri zilitokea kupanda kwa sababu ya wao kuelekea kwenye kampeni kwenye maeneo ambayo yamekuwa akipeleka makundi ya watu huko. Sasa watu walio wengi wakielekea huko, utaona demand imeongezeka. Demand ikiongezeka, of course mfanyabiashara atataka sasa kutake advantage, ataona hili ni eneo la mimi kuweza kunufaika. Kwa hiyo kwenye nchi mbalimbali za Afrika unaona vyama vilivyo na nguvu ndivyo ambavyo wafanyabiashara wengi wamekuwa wakikimbilia kwenye maeneo hayo. Kwenye vile vyama ambavyo unaona bado vinaendelea kupambana kuwa popular, imekuwa changamoto wafanyabiashara kufanya biashara kwenye maeneo hayo. Na kinachosikitisha ni kwamba kampeni unajua haziwezi kufanyika kwenye kila sehemu ya nchi. Zitakuwa zikifanyika kwenye baadhi ya maeneo ambayo wanaona haya yana hiyo tunaita stronghold. Wanaona kabisa tukienda eneo hili basi linaweza kuwa lina nguvu kwetu, lakini pia uwepo wa kuweza kuwabeba watu wengi na kuvutia kisiasa. Sasa changamoto inayotokea ndio hiyo kwamba maeneo ambayo vyama havioni kama maeneo haya yanaweza wao kuvuta watu wengi zaidi wa kuzungumza nao, imekuwa changamoto biashara kufanyika vizuri kwenye maeneo hayo. Umemsikia mmoja hapo amezungumza kwamba yeye anaona vitu viko vile vile all weather, au ni utofauti. Unaona kabisa kwamba hii imetokana na yawezekana eneo alipo yeye halikuwa chosen kama ni moja kati ya maeneo ambayo campaigns zimekuwa zikifanyika au fursa yeye zimekuwa tofauti, kwa sababu unajua changamoto nyingine ni kwamba wafanyabiashara walipaswa pia kupatiwa elimu ya kuziendea fursa za aina hii, na ungekuwepo pia utaratibu mzuri ingeweza kupendeza zaidi, kwa sababu tunategemea kuona wafanyabiashara wengi wakinufaika. Mwingine ambaye afahamu juu ya kuliendea soko lenye watu wengi kwa ukubwa kiasi hicho, inaweza kumpa frustration kwenda kuwahudumia. Haya nayo pia yalipaswa kuangaliwa na utaratibu mzuri ungewekwa ili wafanyabiashara waweze kunufaika. Lakini sasa hivi imekuwa kama vile tunasema ni soko ndo linaamua sasa ile hitaji jinsi ambavyo linaamua na wewe nguvu yako mfanyabiashara kuingia sokoni kwenda kuhudumia. Kwa hiyo vitu vya aina hii pia vya kuviangalia. Soko linaweza kuwepo, watu ni wengi, lakini sasa kwa kuwa wewe hujazoea mazingira yale inaweza ikawa changamoto.
Kwa upande wa wagombea watumie sehemu zipi, muda gani na mbinu zipi nyingine ili waweze kuwasogezea hizo fursa wafanyabiashara ama wananchi?
Tena kitu kizuri sana umezungumza good luck. Wakati kama huu ni wakati wa kuwafurahisha wao wafanyabiashara kwa sababu ni wapiga kura wao. Sasa miongoni mwa vitu vya kuviangalia, maeneo yenye biashara siku zote ni yale yenye foot traffic tunasema. Ukisikia eneo lenye foot traffic, mzunguko wa watu ni wengi kwenye maeneo hayo. Sasa pia itaangaliwa kwa sababu unajua wengi huwa wanakwenda kwenye viwanja kwa sababu ya watu ambao wanaweza kuzungumza nao. Sasa hivi viwanja wakati mwingine Kusipokuwa na tunasema mazingira asipokuwa yale ni foot traffic, inakuwa changamoto wafanyabiashara kuweza kunufaika, lakini pia urahisi wa wafanyabiashara kufika maeneo hayo na yenyewe pia ni eneo la kuliangalia sana. Of course kwenye muda ni muda ule ule wa kazi ambao tumekuwa tukifanya biashara zetu na shughuli zetu za kila siku, lakini cha muhimu kuangalia ni maeneo ambayo yanakuwa yana watu wengi. Of course najua wao watahitaji maeneo yenye viwanja, lakini yale ambayo yana watu wengi na ni rahisi kufikika na wafanyabiashara, hili linaweza kuwasaidia sana. Lakini nyakati kama hizi pia chemba za biashara hizi zione namna gani wafanyabiashara wadogo wadogo wanaweza nao pia kunufaika na hili, na nitafurahi sana kama nitaendelea kuona wafanyabiashara wadogo wadogo wakiruhusiwa kuhudumia, na sio apatikane mtu mmoja achukue tenda alafu aende kuhudumia kwenye hizi campaigns. Si vizuri uchumi ukawa unamilikiwa na mtu mmoja mwenye power ya kuhudumia watu wengi. Na natamani sana kuona mnaacha wafanyabiashara mbalimbali wahudumie. Sasa mnakwenda kumtafuta mtu mmoja anayetoa catering services, bwana wewe utakuja pale utahudumia chakula, yeye peke yake unampatia tenda, ina maana sasa huyu kiasi kikubwa cha fedha kimekwenda kwake. Tunatamani kuona trickle down effect, yale matunda yake yale yakigusa watu wengi wengi, ili watu wengi waweze kunufaika na hilo. Kwa hiyo mtindo wa kuangalia ndio huo, muda ni ule ule ambao tumeuzoea wa kibiashara na kampeni ambazo zinafanyika. Of course muda unaofanyika ni mzuri sana.
Ndio.
Ule utaratibu wa kufunga saa 12 ni utaratibu mzuri sana. Cha msingi ni kuangalia tu maeneo yenye foot traffic ili wafanyabiashara wengi waweze kunufaika, na waache sasa wafanyabiashara mmoja mmoja waone namna gani wanaweza wakanufaika. Sitamani kuona mtu mmoja akipewa tenda ya kuhudumia yeye kwa ukubwa kiasi hicho, na hata kama akipatiwa basi asichukue kwa eneo kubwa. Nyingine pia waachiwe wafanyabiashara wadogo wadogo na wenyewe waweze kunufaika. Mfano sekta ya usafirishaji, unajua nimeiona ikiwa imewanufaisha wengi sana katika kipindi hiki cha kampeni, wenye bajaji, bodaboda, au wanaotambulika kama maafisa usafirishaji. Though mi huwa na controversy kidogo, watu logistics and transport tuwahitaji pia, hili la kuangaliwa pia. So vitu kama hivi na vyenyewe ni vya kuviangalia kwa ukubwa, namna gani wanaweza kuwanufaisha na wafanyabiashara wadogo wadogo.
Naam, tumesikia kwa upande wa Morogoro, tusikie pia wafanyabiashara kutoka kule Iringa.
Bismillah, kwa jina naitwa Abdul Sefu, ni Mtanzania. Nafikiri wa muda huu wa kampeni watu wengi sana wanafuatilia kampeni, lakini nina imani kubwa kwamba kwa mtazamo wangu biashara si mbaya sana, biashara zinaenda vizuri kwa sababu riziki anatoa Mungu. Ukiona leo umekosa basi kesho umepata, lakini kiuhakika ni kwamba biashara nzuri tu, bia hazina wasiwasi wote, hazijasimama, hazijafanya nini.
Kunapokuwa na ongezeko la watu tofauti na siku zingine, pengine nyinyi mnatumia vipi hiyo fursa?
Tunatumia kwa kufanya biashara, biashara zinakuwa nzuri kwa sababu wingi wa watu, na ndio biashara inakuwa, yani population yake inakuwa kubwa zaidi, kwa sababu kila mtu atakuja kuangalia, atachukua, mwingine ataangalia, atachukua, biashara inakuwa nzuri. Tunashukuru.
Mmejipangaje nyinyi watu wa Iringa?
Asante sana. Sisi watu wa Iringa tumejipanga vizuri sana, yani kuanzia mpira, kuanzia siasa, tutazitumia vizuri kwa malengo mazuri, kwa manufaa ya sisi na kizazi kijacho.
Kwa jina naitwa David Thomas. Sisi kama wafanyabiashara tumejipanga vizuri kwa sababu tunategemea kutakuwa kuna mzunguko mkubwa, kwa hiyo biashara zetu zitakuwa zinaenda.
Naitwa Saidi Athmani Matano, mkazi wa Iringa mjini. Fursa hiyo tutaitumia vizuri na kwa heshima kubwa, kwa sababu ni kweli hiki kipindi kwanza kina mambo mengi, lakini sisi katika mambo mengi hayo tutajiepusha nayo. Sisi tutakaa kwenye msimamo kwamba ana sera gani atuletee, na au kama kutakuwa na ongezeko ya watu, basi na sisi hao wateja kama watakuja kupitia nyanza zetu, basi tutafanya nao vizuri kibiashara na kwa kuheshimu kwa ndani ya mkoa wetu. Hata mgeni atakayekuja basi aje vizuri na aondoke kwa vizuri bila kashikashi yoyote kusema labda nimeibiwa sehemu fulani, sehemu fulani nimetapeliwa. Kwa hilo tutajitahidi sana, na hata wale wanaojifanya kuwa vidokozi vidokozi, basi tutakuwa tunakabiliana nao na si wenyewe pamoja na jeshi letu la polisi.
Naam, ni maoni hayo kutoka kule Iringa. Na unajua vipindi vinakuwa vinatofautiana. Hapa tulizungumza kuhusiana na kabla ya wakati wa uchaguzi, wakati huu sasa na baada, mambo yanaweza yakabadilika. Mfano kwa wafanyabiashara wanawezaje kumudu na kuhimili vipindi tofauti ambavyo hutokea?
Of course cha msingi ni kuangalia kwenye nyakati kama hiyo, tunasema market trend imekaaje, mwenendo wa soko kwa nyakati kama hizo umekaaje. Kwa hiyo nyakati kama hizi ni muhimu kuliangalia hilo, na huu ni wakati mzuri kwa wafanyabiashara, wanapaswa kulifahamu hilo. Hata kama una duka, una duka labda ambalo lipo fixed sehemu fulani, wakati huu ni wakati wa kutoa mobile services, unatoa huduma zile ambazo ni jongefu, kwa sababu ukikaa tu eneo moja unaweza fursa kama hizi usizipate. Kwa hiyo angalia market trend, lakini pia fuatilia ratiba za campaign jinsi ambavyo zimekaa. Unaangalia kabisa kwamba leo watu wengi watakuwa eneo fulani, nyakati hizo watakuwa eneo fulani, na kama una mtaji mkubwa sio mbaya ukisafiri pia na kwenye maeneo mbalimbali yale yenye stronghold, ili uone kabisa kwamba hapa naweza kunufaika na biashara za aina hii, kwa sababu huwezi kukataa, yani tukubali tukatae, vipo vyama viko powerful, ina maana watu ni wengi wanaojaa, lakini kuna baadhi ya vyama of course bado havina popularity kiasi hicho, lakini tunasema kwenye masuala ya uchaguzi ground ipo kwa ajili ya wote kutangaza sera zao. So kilicho muhimu ni kuona sasa namna gani unaziendea fursa za aina hii kama mfanyabiashara. Of course kwa mfanyabiashara yeye atahitaji kuona pale palipo na watu wengi ndiko ambako anaweza akanufaika. Kwa hiyo kwenye nyakati zote za biashara, Hilda, cha kujiangalia ni market trend kwa wakati huo, soko ni namna gani linavyokwenda, basi na wewe uweze kwenda nalo. Nyakati kama hizi ambako unaona biashara zimekuwa zikifanyika kama hivyo, monetary cycle imeongezeka, huo mzunguko wa fedha umeongezeka. Of course mzunguko lazima utaongezeka, though kuna mwingine atahoja atasema sasa mwanauchumi anasema mzunguko umeongezeka, mbona mimi bado hapa sioni? Mzunguko unaongezeka ukiwa kwenye shughuli za kiuchumi ambazo tunazifanya, na mzunguko wa fedha kuongezeka haimaanishi kwenye mfuko wako out of nowhere uone fedha sasa zimeongezeka. Nazungumzia frequency ya wewe kuishika fedha fulani, yani kwa wiki au mwezi wewe umeshika 10,000 mara ngapi? Unaona mabadiliko ya wewe kuishika ile fedha, ile frequency ya wewe kuishika ile fedha, ndiyo namna ambavyo unapima monetary cycle ambavyo imeongezeka. Of course kuna monetary cycle ya jumla, alafu kuna monetary cycle yako wewe mwenyewe binafsi kutokana na shughuli zako za kiuchumi. Kwa hiyo ni kuangalia market trend kwenye nyakati mbalimbali, hata kwenye nyakati ambazo unaona biashara si nzuri, tumekuwa tukishauri kupunguza overhead expenses, yale matumizi ya uendeshaji ili kuweza kuendana na mabadiliko ya biashara.
Sasa kumekuwa na hisia kwamba kipindi cha uchaguzi pia kuna uwezekano wa watu kufanya utakatishaji wa fedha, kuingiza fedha kwenye mzunguko, fedha ambazo sio halali. Sasa hii isipodhibitiwa inaweza ikaleta athari kiasi gani kwenye uchumi wa nchi, lakini pia kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja?
Ndo hichi kitu good luck, wengi huwa wanaonya sana kwenye nyakati kama hizi za elections. Ni vizuri sana njia zenu kwanza za kudhibiti mfumuko wa bei zinapaswa kuangaliwa sana kwa sababu monetary cycle ikiwa kubwa, thamani ya fedha yenu inakwenda kushuka. Of course tumeshuhudia baadhi ya nchi zikipitia hiyo changamoto, even though kwetu nikiangalia kwenye trend ya chaguzi mbalimbali, I mean chaguzi ambazo zimekwisha pita, sijaona sana hii changamoto ikitokea, lakini kuna baadhi ya vitu unaona kabisa hii hike ilitokana na uchaguzi wakati mwingine, jinsi ambavyo umekuwa ukifanyika, lakini athari of course sijaziona kwa ukubwa. Lakini tukizungumzia swala kama hilo, linaweza likaleta introduction ya fedha nyingi sana kwenye mzunguko na ukajikuta mnashindwa hata kufahamu kile kiasi ambacho kinaendana na ujazo wa uchumi. Unajua monetary cycle inapaswa kuendana na ujazo wa uchumi. Ndio maana leo hii huwezi ukasema mfano tuende wote pale uwanja wa Taifa tuende tukagaiwe mabegi ya fedha ili tuanze kutumia. Lazima mzunguko wa fedha uendane na ujazo wa uchumi jinsi ambavyo ilivyokaa. Kwa hiyo tukizungumzia kwenye dhana ya hicho kitu ambacho amekizungumza ni changamoto, of course zinapaswa kuangaliwa hasa kwenye kuweka njia ambazo zinaweza kudhibiti mfumuko wa bei na sheria ya ukomo wa matumizi ya fedha kwenye uchaguzi. Hii inapaswa kufuatwa sana kwa ukubwa. Kama imewekwa hutakiwi kuvuka zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 9, basi ukae hapo. Kama milioni 16 ukae hapo, usizidishe. Kama ni milioni 136 basi wewe usiondoke zaidi ya hapo, kutegemeana na idadi ya watu ambao uko nao na hilo eneo. Of course hapo nimezungumzia kwa rais, madiwani na wabunge.
Ubunge na madiwani.
Sasa unaona kabisa vitu kama hivi ni vya kuviangalia. Hutakiwi kuvuka huo ukomo ambao umeainishwa ili kuepusha changamoto za aina hii. Na nafikiri ni vizuri Kuangalia namna gani inafanyika real time auditing. Unajua changamoto inayotokea ni kwamba wakati mwingine tunasubiri sasa mambo yamekwisha pita, labda uchaguzi umekwisha pita, tumerudi kwenye shughuli zetu za kiuchumi, ndio tunaanza kuziangalia hizo changamoto. Nafikiri wakati huu tufanye real time auditing, tuanze nyakati kama hizi, kila campaign ziangalie books of accounts, hizi books of accounts ilikuwaje, labda msanii fulani alilipwa kiasi fulani, DJs ilikuwaje, watu wa music system ilikuwaje, vitu vya aina hiyo unajua ni vya kuviangalia sana.
Nadhani zinafanyika hizo.
I do not think so. Sidhani kama tunafanya real time auditing.
Kwa nini?
Lakini nafikiri kuna haja ya kufanya real time auditing. Hii itatusaidia sana. Sio mwezi wa tatu pale anapokuja Controller and Auditor General, anakuja kutoa ile taarifa yake, sasa ndo pale tunaanza kuuliza bana, inakuwaje inakuwaje? Nafikiri ipo haja ya sisi mapema zaidi kufanya hivyo, sababu najua ni mdhibiti na mkaguzi wa hesabu na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sasa kudhibiti ndo huku ndo hatua ya awali. Ukifanya real time auditing unadhibiti kuliko kwenda kufanya ile hatua ya mwisho ya kukagua. So ni wakati mzuri wa kufanya real time auditing kwenye books of accounts ya kila kampeni ambayo inafanyika, tuone matumizi jinsi ambavyo imekuwa ikienda. Tusaidia sana kuweza kudhibiti changamoto za aina hii. Kila fedha inayotoka ijulikane ilitoka wapi na mfumo wake ulikuwaje. Itatusaidia sana.
Sawa sawa.
Shukran sana Ally Mkimo, asante sana. Na tunakamilisha hivyo. Awali ilikuwa tuungane na Renatus Mlelwa, lakini kutokana na changamoto ya kimtandao tumeshindwa kuungana naye, lakini tunashukuru sana pia kwa kuungana nasi katika hilo, na ndivyo ambavyo tunakamilisha. Kubwa tumegusia kuhusiana na fursa za kibiashara hasa kipindi cha kampeni.